Asante sana mchungaji. Bwana Yesu Kristo, nakuja mbele zako, ninasema asante, ninakupa sifa na utukufu. Bwana Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako, tunajikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, naomba ukapate kutufunua macho yetu ya kiroho, tukapate kuona na kutambua mambo ya kiroho. Asante Bwana Yesu Kristo, ninaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Rudi pale kwenye unyakuo, maana ndio ilikuwa ndiyo somo kuu la hasa la semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Ujio wa Yesu kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ujio wa Yesu kulichukua kanisa ni tukio ambalo limekuwa likisubiriwa kwa hamu sana kwa zaidi ya miaka 2000. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona mpaka kuna lile joto. Ndio maana ukisikia watu wanaweza kusema tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani. Sio kwamba mpaka wakati mwingine wanakuwa wanapenda kufanya vile, ni kwa sababu ya ile hali ya kupata ule msukumo kutoka ndani ambao unawathibitishia kwamba Yesu yupo karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa sababu majira na nyakati yako ndani ya mamlaka ya Mungu Baba. Na ndio maana sasa ukienda kwenye tamaduni za Kiyahudi, na ndio maana wakati nawafundisha somo la unyakuo niliwaambia kwenye kile kisa cha mzee Labani. Bwana Yesu asifiwe. Kile kisa cha mzee Labani, anambadilishia Yakobo, anamchukua Lea, ndio anampa aolewe na Yakobo badala ya Rachel. Kwamba tukio lile aliyekuwa analijua ni mzee Labani peke yake. Ndio hilo andiko unalipata kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unawarudishia Israeli ufalme? Mstari wa 7 anasema, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapo mwisho wa nchi ni hapa Mbulu kwenye hii milima, ndio mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ni Yesu ameshafufuka. Sasa Yesu ameshafufuka, wao Wayahudi wanajua kabisa kama huyu Yesu ndio Masihi, basi hivi ndio anaanza kutawala kama mfalme pale kwenye taifa la Israeli. Kwa hiyo wanasema ile mchakato wote, kwa sababu hii miaka 3.5 ulikuwa unatuambia kuna ufalme wako unakuja, ufalme umekuja. Na kwa hiyo sasa wana ile Ambazo zinaenda kwa miaka mingapi? 2000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo kauli ya Yesu anapowaambia wanafunzi wake kwamba hawapasi kujua ni kwa sababu anajua mwishoni mwa miaka hiyo 2000 wale wanafunzi wake hawatakuwepo, watakuwa walishafanya nini? Walishakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana ya hiyo kauli hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, lakini wanafunzi wa Yesu karibia wote wameshakufa, amebakia nani? Yohana. Sasa Yesu anakuja kumtokea Yohana kule kwenye kisiwa cha Patmo, ndiyo anampa ufunuo, anamwambia unakumbuka mlivyoniuliza ni lini nakuja kutawala? Ndiyo anaanza sasa kumpa mchakato kwenye kitabu cha Ufunuo jinsi itakavyokuwa. Ndo anaanza kumwambia ujio wa mpinga Kristo, anamwambia kuhusu ujenzi wa hekalu, anamwambia kuhusu utawala wake wa miaka 1000, anamwambia kuhusu wale mashahidi wawili watakaokuja. Ndio yote unayasoma kwenye kitabu cha Ufunuo, kwamba lile swali lao walilouliza pale kwamba ndio wakati huu unaanza kutawala, sasa Yesu anakuja kumjibu Yohana kwa kupitia kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unajuaje sasa kitabu cha Ufunuo kimekaribia kufanya nini? Kuanza kutimia. Ndio hayo hayo, ndio maana ukienda Ufunuo sura ya 11 niliwasomea mstari wa kwanza na wa pili, anaongelea kuhusu kuna nini? Kuna hekalu. Kwa hiyo ndipo unaweza kujua kwamba tumekaribia nini? Kuingia mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale waliokuwa wanaandikiwa pale wote washakufa wote, lakini mimi na wewe sasa ndiyo inatuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tulio hapa ndiyo inatuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana sasa tukienda kusoma kwenye ule mstari wetu pendwa wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na 17. Biblia inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Mmeona huo mchakato, watumishi, kwamba wakati wanafunzi wanamuuliza Yesu, anawaambia nyie fanye nini? Hampaswi kujua. Anajua kwamba watakuwa wamefanya nini? Wamekufa. Lakini sisi ambayo inatuhusu tuko hai. Ndio maana hilo andiko linasema, linatangulia kuwachukua wale wanafunzi waliokuwa wanauliza ambao washakufa. Ndio maana wanatangulia kufanya nini? Kufufuliwa. Alafu na sisi, ikimaanisha kwamba wale na sisi tuko kwenye grupu moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku ya unyakuo wanafunzi wa Yesu tutawaona hivi kwa sababu na wao watafufuliwa. Alafu na sisi tutakutana nao hivi kwa macho wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo hii kwamba anajua kile kipindi cha kanisa kutakuwa kuna ambao tayari walishatangulia wamekufa, lakini pia kuna ambao wakati wa kuja kwake watakuwa Wake wanamuuliza mpaka tukio la unyakuo kuna gepu la karibia miaka 2000 hapo. Lakini ukisoma Biblia sasa unaweza usilione hilo gepu, lakini hilo gepu lipo kwa sababu Yesu mwenyewe amekwisha kulisema. Na ndio maana kuna maandiko ukiyasoma kutoka andiko moja mpaka andiko jingine unaweza ukakuta kuna gap la hata miaka 50, miaka 100, miaka 200. Ila sasa hili gap letu la unyakuo ndo limefanya nini? Yaani ndo liko mwishoni. Limebakia dogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Sasa niliwaelezea kidogo kuhusiana na Wayahudi katika zile sherehe zao wanapozifanya wakati yule bwana harusi anapokuwa anakuja kumchukua bibi harusi. Na leo nataka tuende taratibu sasa kimaandiko, uone huo mfanano alafu upate ile picha. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaeleza bwana harusi anapokuwa anakuja kumchukua huyu bibi harusi mtarajiwa, anakuwa anafahamu bibi harusi nyumba anayoishi, lakini anapokuwa anakuja hafiki pale kwenye nyumba ya huyo bibi harusi mtarajiwa, bali anakuja kama mita 100, mita 150 kabla ya kufika pale, anapiga tarumbeta ili kumpa taarifa huyo bibi harusi kwamba sasa bwana harusi amefanya nini? Amekuja. Sasa kuna kitu hapa ninaomba mkitambue. Inapopigwa ile tarumbeta, wanaokuwa wanajiandaa kwenda kwa bwana harusi wanakuwa ni wale ambao wamechumbiwa. Kwa hiyo inapopigwa ile tarumbeta, si wote wanaotoka nje kwenda kumfuata bwana harusi. Yaani kama binti alikuwa yeye hajachumbiwa, ikipigwa anasema mimi hiyo hainifanya nini? Hainihusu. Kwamba hii tarumbeta inapopigwa ni wale tu ambao wamechumbiwa na wanajua kwamba wanatarajiwa wanakuja kuchukuliwa kwenda kwenye harusi, ndio wanaotoka. Ndio maana kuna watu unawaambia Yesu anarudi na unyakuo, wanakuambia hamna kitu kama hicho, au wengine kabisa ni wapendwa wanakuambia bado sana. Na nakwambia mtumishi, kuna shida, huenda hawajachumbiwa kama wewe. Wale waliochumbiwa wana shauku kwa sababu wanajua saa yoyote na dakika yoyote wataitwa ili kwenda kwenye harusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea sasa pale Galilaya ni kwamba mabinti waliokuwa wamechumbiwa walikuwa wanajulikana. Kwa hiyo bwana harusi alipokuwa anakuja au bwana harusi, kila mtu alikuwa ikipigwa anajua ni mimi, hiyo inanihusu mimi. Na ndio maana kwenye unyakuo si wote wanaokwenda kwenye huo unyakuo. Ni kwa sababu ya hiyo picha iliyojificha hapo kwenye sherehe za harusi za Wagalilaya kule Uyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Mmeanza kupata picha. Sasa kitu cha pili ambapo inabidi ukitambue, bwana harusi hafiki pale kwenye nyumba anayokaa bibi harusi mtarajiwa. Ndiyo hiyo unaona kwamba Yesu anakuja lakini anabaki wapi? Mawinguni.
Ananyanyuliwa juu juu, anapelekwa kwa bwana harusi. Ndiyo hii. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anaongelea, wale wanafunzi wake walielewa katika mtizamo huo. Kwa kila kitu, tukio la unyakuo linafanyika kwa mujibu wa tamaduni za Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaeleza, ukisoma kule kwenye Agano la Kale ambapo Labani baada ya kumwozesha Lea, Biblia inasema alimpa nani? Alimpa mjakazi, msaidizi, ambayo huku ndiyo sisi tukapewa nini? Roho Mtakatifu. Umeona vitu vinavyojirudia. Sasa hii inakuwa ni rahisi sana kuielezea. Ndiyo maana sasa binti anapokuwa amechumbiwa, siku anafanya ile engagement, ndio maana anakuwaga na nani? Na mpambe wake, tunamtaga matron, si ndio? Ndio hiyo imetoka kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu msaidizi huwa ana kazi yake anayofanya kumsaidia huyu bibi harusi mtarajiwa. Na leo tunakuja kuingia kwa kina na kuichambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 26. Biblia inasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Wow. Kama kule vile vile mzee Labani alitoa msaidizi kwa ajili ya nani? Ya Lea. Ndio Yesu anaongea hicho hicho. Sasa huyu msaidizi kazi yake kubwa ni kumsaidia huyu bibi harusi mtarajiwa lile shela lake lisichafuke. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Biblia inasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Kristo Yesu Kristo, na katika nini? Roho wa Mungu wetu. Mtukuze Mungu katika mwili na roho. Umeona? Kwa hiyo kama ilivyo huku matroni anahusika kuhakikisha ili shela la bibi harusi halichafuki, ndivyo unaona hii Biblia inasema Roho Mtakatifu anahusika kuhakikisha vazi lako liko safi, limeoshwa kwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapa naomba mnisikilize vizuri. Ndiyo maana katika huu wokovu wetu Bwana aliyotupa, tumepewa Roho Mtakatifu ambaye ndiyo msaidizi. Katika safari yetu ya kwenda mbinguni imejaa shida na tabu nyingi, na katika hiyo tunakutana na majaribu, na wengi wenu mnajikuta mmejikwaa, unajikuta umeanguka, unakuta umechafua vazi lako.
Mnanielewa hapo watumishi? Kuna mwingine ukimwambia anakwambia, "Nimeshazoea bwana, hii kila siku waga tunafanya hii." Lakini aliye wa kwake Roho Mtakatifu anamwambia hapa umetenda dhambi, tubu. Hapa umekosea, hiki kitu tengeneza, hili hujafanya sawa. Ile roho inayo, kuna sauti fulani inakuwaga ni ya upole sana, inatoka ndani, inakuambia kwamba hiki kitu hujafanya sawa. Huyo ndio Roho Mtakatifu anatimiza ili andiko la Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11, anakusafisha, anakutakasa, kuhakikisha vazi lako liwe safi. Mtumishi, mfano hapa tungekuwa labda kwa mfano unaona hapa wengine tumevaa suti, wengine mmevaa nguo zenu nzuri. Vipi tukiwa tumetoka hapo alafu mvua ikawa inanyesha nayo matope, si unajikuta kwamba matope yameangukia kwenye, na inawezekana ulikuwa huna nia ya kufanya nini? Ya kuchafue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo utakachokifanya utatafuta uende kama ni dry cleaning au uende kwa mtu afanye nini? Alifue. Lifanye nini? Ili lipate kuwa safi. Ndiyo maana hapa anasema mlioshwa. Ni mchakato ili kila kitu kirudi katika hali yake ya kwanza, hali ya usafi. Kwa hiyo ile kumaintain, yani kutunza hali ya usafi wa kiroho, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muumini. Na ndio maana niliwahi kusema, nilikuwa nifundisha mahali nikasema kukaa katika wokovu ni ngumu sana bila Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwa wewe kuweza kutunza hali ya utakatifu bila Roho Mtakatifu, hiyo ni shughuli pevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Na ndiyo maana unaweza kuona dini kama dini bila Roho Mtakatifu inashindwa kuwapa watu uwezo wa kushinda dhambi, kwa sababu anayekusaidia upate uwezo wa kushinda dhambi na kutubu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikamwambia kanisa Jinsi gani kazi ya Roho Mtakatifu ni kubwa sana katika mchakato wa sisi kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia twende kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 15. Hapa tuanzie mstari wa 13. Yohana 16 tuanzie mstari wa 13 mpaka wa 15. Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaona tena huyu ambaye ni msaidizi ana wajibu wa kufanya nini? Wa kukupa wewe taarifa kuhusu nani? Bwana harusi. Kwa yule mpambe wake ndo anakuwa anamwambia, aisee, inaonekana katika haya mazingira tulionayo sasa, bwana harusi huenda akaja wakati wowote. Ndiyo kazi mojawapo ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ndio ana kazi ya kutupasha habari. Sasa ndio maana hata unaona hivi haya mambo yamekaribia, umeona Mungu anatumia watumishi wake kuleta hizi habari za ni jinsi gani tuko karibu kwa Yesu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo lakini pia naomba tuende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25. Hapa Yesu anatoa mfano wa wanawali 10, ambapo kuna wanawali watano ambao ni wenye busara na wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa hawa wote ni picha ya watu waliookoka, lakini kuna watano ambao wana busara, kuna watano ambao wana nini? Na kwa nini wote wamekuwa? Kwa sababu wote ni wanawali, wako wanamsubiria nini? Nani? Bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda ukisoma pale inasema kwamba kuna hawa watano walikuwa na taa, lakini walikuwa na mafuta afu wakaweka na mafuta ya akiba. Alafu kuna hawa wengine walikuwa wana mafuta lakini wakawa hawana nini? Mafuta ya akiba. Kwa hiyo Biblia inasema bibi bwana harusi alipochelewa, baada ya kuchelewa, hawa waliokuwa na akiba wakaweka, wakawasha taa zao. Hawa wengine ikawa nini? Wakawa wameishiwa mafuta. Walipokwenda kuomba, hawa wengine wakasema, nenda kwa wauza. Kwamba picha ya kwanza unayoipata hapo, swala la Roho Mtakatifu ni kati ya mtu na Mungu binafsi. Hakuna mtu mwingine anayeweza kukusaidia katika uhusiano wako na Mungu zaidi ya wako wewe mwenyewe. Yaani unakuwa ushazoea, leo mtumishi sitaenda kanisani, najua tu mimi naomba tu mniombee. Mtumishi, utanitumia tu notes, mimi leo kwa kweli nimeshindwa kuja kanisani. Sasa siku ya siku kuna utofauti mkubwa kuwepo mwenyewe na kusikia na taarifa za kuambiwa. Kweli si kweli?
Mnajua watumishi, na hii michezo tunayo sana wapendwa. Unaweza ukaona tukio fulani, mtu fulani afanya tukio fulani, lakini unapoenda kuwasilisha ile taarifa ni kama unakichukua tena kinyago unakiwekea na masikio na macho na mikono na miguu. Kijana alikuwa amesimama na binti anaongea naye, lakini taarifa zilizofika huku, yani nimemkuta kabisa, alikuwa akamkumbatia akafanya nini, yani uwanga chumvi inaongezeka katika kupitisha taarifa. Lakini ukija ukimuuliza anakwambia, jamani, mimi tu nilikuwa nimesimama hivi afu binti alikuwa pale, lakini nashangaa mchungaji, taarifa zilizofika huku. Kwa nini ninasema hivyo? Nishakutana na hichi kisa kanisani kwetu, na mimi pale ni shemasi. Nikaletewa taarifa kuna binti moja mbili tatu ni hivi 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 hivi. Yule aliyekuwa ameniletea zile taarifa nikamuuliza swali moja, nikamuuliza, wewe ulikuwepo eneo la tukio au na wewe umewaambiwa? Lazima upate taarifa ya huku na taarifa ya huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ndio maana sana hata kwenye mambo ya kiroho hawa wanasema kwamba sasa tunaomba hivyo, akasema na nyie nendeni mkatafute. Yaani kama ni ukweli, kama ni kitu, nenda kautafute mwenyewe upate. Usitegemee kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sasa unaweza kuona hapa kitu kinachotokea ni kwamba hawa wenye taa zao kuna ambao wameishiwa mafuta na kuna ambao wana nini? Bado wana mafuta. Lakini ninataka upate picha moja. Mfumo unaotumika hapa ni mfumo tungesema kwa njia rahisi kwa sisi. Nani walishai kuona yale makarabai? Makarabai au vibatari? Amen, amen. Ndio yanatumia mfumo huo kwamba unaweza uwe na taa lakini kwenye ile tenki la mafuta ambako ndo ule utambi unauwasha ili unyonye mafuta, kama hakuna mafuta haiwaki, si ndio? Lazima uweke mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye nini? Uweke mafuta ndio iwake. Kwamba hapa sasa ina maana huu mfumo wa hizi taa kuna vitu vitatu. Kuna taa yenyewe ambayo hiyo taa ina sehemu ya tenki ya kutunzia mafuta ambayo kama haina mafuta haina uwezo wa kutoa mwanga. Umepata hiyo picha? Sasa twende kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari wa 105. Huu ni mstari maarufu sana. Zaburi ya 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hey. Sasa hawa wanawali, taa maana yake ni nini? Ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo neno la Mungu linapaswa liwe chini ya uongozi wa nani? Roho Mtakatifu ambaye ndiyo mafuta. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Yaani kwamba huwezi ukawa na taa peke yake au ukawa na mafuta peke yake. Ni lazima uwe navyo vyote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kumpata, kumwona Yesu ambaye niliwaambia ndio nini? Ndio nuru. Tunarudi kule kule. Sasa ndio hiyo hiyo Kwa sababu bila hivyo, kama hauna taa na bwana harusi yuko kama mita 100, 150 kutoka hapa, na haya mapori ninayoyaona, na uhakika kabisa lazima utaenda, utajikwaa, utaanguka na huenda hata ukaumwa na nyoka hapo njiani. Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza kupata picha watumishi kwamba taa ambayo ndiyo neno lazima ichanganyike na mafuta ambayo ndiyo Roho Mtakatifu, ndipo upate mwanga. Sasa katika hivyo vitu viwili hakipaswi kimoja kukosekana. Ndiyo maana sasa mtu akiokoka kama hasomi neno bado atakwama. Na mtu akiokoka alafu akawa anasoma neno bila uongozi wa Roho Mtakatifu hawezi kupata tafsiri sahihi ya Biblia. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana sasa kuna imani nyingi na kuna madhehebu mengi, lakini kwa sababu hawako chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu, ndiyo maana wanaisoma Biblia hiyo hiyo, lakini hawapati neema ya wokovu. Lakini wanasoma maandiko hayo kwa sababu wanayasoma bila uwepo wa nani? Mafuta ambaye ndio Roho Mtakatifu, ambaye ndo angewaonyesha Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukienda kwenye Yohana, tupigilie misumari kabisa hapo. Mwambie jirani yako tupigilie misumari. Twende Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hayo ni maandiko pendwa, ni maarufu sana. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, kulikuwako naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Umeona hiyo? Nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani. Ndio hiyo, tunarudi kule kule, Yesu na siku ya 4. Hayo maandiko tena yanathibitisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu hapa ninaomba mkielewe na mkipate. Wakati huyu bibi harusi, sasa hii ni kwa mujibu wa maandalizi kwenye sherehe ya Galilaya, wakati bwana harusi anatakiwa aje wakati wowote. Yule mwanamwali, bibi harusi mtarajiwa, anakuwa amevaa shela, lakini kutokana na kwamba hawajui hasa huyu bwana harusi atatokea wakati gani, kwa hiyo kwa mujibu wa tamaduni za Kiyahudi, yule bibi harusi huwa analala na lile shela, analala nalo ili akishtuliwa anakurupuka, anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Sasa tunarudi hapo nyuma tu kidogo. Hili tukio la bwana harusi kuwa anakuja huwa linagubikwa na mambo makuu mawili au matatu. Yule mwanamwali inapokuwa imepigwa tarumbeta, anajua anapaswa atoke na mpambe wake wakimbie. Sasa Biblia inasema watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. We. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akachekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Sasa niwape picha kule uwaga inatokeaje. Ni kwamba katika wale wanawali watano ambao ni wapumbavu, wanakuwa shela amelitoa amelitundika, alafu hana taa. Kwa hiyo inapopigwa ile tarumbeta, kwa sababu haoni, anaingia kwenye drawer yake, anachukua nguo yoyote ambayo inaweza kupatikana, anavaa. Alafu anapoanza kukimbia kuja kula, anakuta amechukua nguo ambayo sio. Hii ni kwa mujibu wa tamaduni za Kiyahudi. Ndio sasa bibi harusi, bwana harusi akamwambia, wewe nilikununulia, nimekulipia bali nikakununulia shela, mbona hujalivaa lile shela nililokununulia? Umevaa lingine. Unajua kulikuwa taa kulikuwa hamna, kwa wakati ninaenda kuanza kupekua kwenye drawer nimechukua nguo nikakosea. Ndio hii. Yaani hiki kisa unakiona kwenye Biblia, ninakuletea sasa kwenye sherehe ya Kiyahudi ni nini kinakuwa kimetokea. Kwa sababu huyu mwanamwali hakuwa na taa. Hilo ni kosa lake la kwanza. Kosa lake la pili, amevua lile vazi afu kalifanya nini? Kalitundika. Ulishawahi kusikia kuna watu fulani ikitokea situation fulani akasema, mtumishi, hapa ilibidi niuweke wokovu pembeni kwenye hili swala. Mlishawahi kusikia hiyo? Ndio hiyo, kalivua kaliweka pembeni ili afanye mambo yake, akijua kwamba anategea huyu Yesu kachelewa chelewa, akijaribu kurudi ndio nitaenda kulichukua nilivae. Si unasikiaga mtumishi watu wanasema, mimi ngoja niendelee, nasubiria tu Yesu akikaribia tu ndio pale pale natubu we. Hebu ngoja, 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 ngoja. Tusome maandiko. Tusome maandiko jamani, jamani, tusome maandiko. Lakini mstari wa 11, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mtu mle mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akachekewa. Yaani kwamba ndio hichi ninachokwambia. Yaani Yesu kaja kashtukizwa kwa sababu alikuwa anajua atatubu dakika zile zile za mwisho. Lakini ngoma yani afebeki afekipa, ngoma imelala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kilichotokea ndio hiyo neno linasema akachekewa, kwamba ni kwamba yani hajui aseme nini, yani kwamba yani hana jinsi ya kujielezea. Ndio hii. Mwambie jirani yako, usilivue vazi lako la wokovu, baki nalo, lala nalo, nenda nalo kokote. Hata siku moja usikubali kusema aisee, leo tu kwa ajili ya tukio hilo tu ninaacha naweka wokovu pembeni. Usiuweke pembeni, baki nao. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona ni jinsi gani kwenye zile sherehe za Kiyahudi yale matukio yanavyotokea yanavyoleta ule mfanano wa hichi kitu kinachoendelea kwenye Biblia. Yaani nakupa picha, kuna baadhi Yesu vitu anasema wale Wayahudi wanaelewa maana yake ni nini. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anaandika kwenye hiyo barua alikuwa anamaanisha hivyo kwamba kuna watu wameshatundika mavazi yao alafu taa hawana. Sasa huyo ni wa kwanza, tumwangalie wa pili sasa. Sasa wa pili huyu bwana huyu, wa pili huyu.
Upate tajiri, kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Sasa hapa watumishi, kuna yule mmoja alichukua akalitundika, lakini huyu mwingine ndo alichomoka uchi.
Nyie ambao mnakaa mmeshaanza kuona kwamba huyu mtu anapata shida. Sasa sikiliza maneno ya Yesu anavyosema, mstari wa 19. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Ikimaanisha sasa atakapokuja kiongozi wako au mchungaji anakwambia mtumishi, siku hizi huhudhurii maombi, husomi neno, kubali kurudi. Ndiyo Kama nilivyowaeleza, masuala ya kiroho lazima uwe na discipline ya hali ya juu. Discipline ya hali ya juu. Naweza nikawapa ushuhuda mmoja. Wayahudi wanakuambia Kipindi cha mwisho wa kanisa na kipindi cha neema hii tulionayo sasa. Sasa mtu akijua hilo hatochezea hii neema ya wokovu tuliyopatiwa mara moja tu. Na mimi niliwahi kujiuliza nikasema, vipi kama ungekuwa umezaliwa kwenye hizo nchi za huko Syria, Afghanistan, Somalia, Sudan, ambako hawana neema hii tulionayo sisi, ingekuwaje? Ambako unapopokea tu ile neema ya wokovu unawekwa ndani, ama wanauawa, ama wanatengwa na familia. Lakini sisi tumepata neema ya wokovu, tuna uhuru, halafu hatuutumii ipasavyo. Mimi na wewe tuliokaa hapa, sio muda mrefu tutasimama mbele ya Yesu Kristo, tutatoa kuhusu habari zetu. Ila kanisa kama kanisa tutasimama mbele ya Yesu Kristo, sio kuhukumiwa kwa dhambi, tutahukumiwa kwa nini? Matendo yetu tuliyofanya katika mwili wa Kristo. Ndipo hapo utaulizwa, ulisoma neno? Hujasoma. Ulikuwa unaomba? Ulikuwa unaleta watu kwa Yesu? Uleti. Haya, unasema uko bize, hutaki ulete watu kwa Yesu. Basi hao waliokuwa wanakwenda ulikuwa unawasapoti, huwasapoti. Kwa hiyo wakichukua hayo manyasi yako yaliyokauka, wakiyapitisha kwenye moto yanateketea. Ndio maana anasema ni kama unakuwa umeokolewa kwa nini? Kwa moto. Kwa sababu matendo yako yote kwa mwili wa Kristo yani ni zero, yani uku kona. Inawezekana ukapata ile perfume ya moto. Unajua zile perfume za kule. Nani alishawahi kukaa karibu na moto alafu kuna ule moshi? Yaani umeingia mbinguni, mwenzako akikunusa sema, ulikuwa unataka kuteketea nini mzee? Ndio maana inasema kwamba nini? Unaokolewa ni kama kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huu muda ulionao sasa ni fursa nzuri ya kuwekeza katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Kuna siku moja tulikuwa tunaongea na mtumishi fulani, akawa ananiuliza maswali. Akasema, vipi kuhusu hawa watumishi wa Mungu wamejilimbikizia mabilioni ya fedha kwenye akaunti zao? Na labda sio kwamba walikuwa wanafanya biashara, ni sadaka za watu. Ukienda unakuta akaunti zao zinasoma bilioni 1, bilioni 2, wapo. Sasa vipi ikitokea unyakuo afu zile akaunti, zile hela ziko kwenye akaunti zao hazijaenda kufanya nini? Kazi ya Mungu. Mmepata pointi hapo? Kwamba ulipokuwa yaani watu wanasema watu watoe ili iende ikafadhiliwe kazi ya Mungu, alafu huyo mtumishi kazichukua kaziweka kwenye akaunti yake, manake hazijaenda kufanya Rafiki, hizi fedha ambazo watu walikuwa wanatoa sadaka wanakupa sio za wewe kuziweka kwenye akaunti na kuziweka, inabidi uziingize kwenye kwa point ya hawa watumishi waliokuwa wakitoa, ilibidi iingie kwenye kufanya kazi ya kuleta kwa Yesu. Sasa wewe umeenda umefanya nini? Ndo akamwambia sasa hivi hapa ulipo nimehakikisha umekuja huku. Akamwambia sasa, angalia hazina yako ilivyo hapa mbinguni. Hizo fedha zote ulizoziweka kwenye akaunti mimi huku hazisomi, yaani hazijasoma kule mbinguni, kwa sababu unazo kwenye akaunti yako, hujazifanyia ile kazi. Kwa hiyo mtumishi, ukiona Mungu kakuamini kwenye kitu fulani, maana yake ni kwamba ameona unaweza, lakini haupaswi kufanya nini? Kumkwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kusema huu ushuhuda, lakini nilipokuwa Marekani, nani anazijua hizi dawa za mswaki zinaitwa Colgate? Hakuna mtu ambaye hajui. Kama mtu hajui hapa dawa ya Colgate, inawezekana wewe unaishi polini, inawezekana labda hilo swala la kupiga mswaki hilo zoezi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema nimeleta mfano ambao na kitu rahisi ambacho unaweza kufanya nini? Ukakielewa. Sasa huyo anayeitwa Colgate ameshatangulia kwenye haki. Huyo mzee ni miaka mingi sana imekwisha kupita. Wakati anaanzisha hiyo kampuni ya Colgate, yeye ni Mkristo ambaye alikuwa ameokoka. Wakati anapambana ndo ameanzisha ile kampuni, akawa akipata kifaida chake, anatoa sana kanisani kwao, ili kwake pale anaposali, ili injili ifanye nini? Ihubiriwe. Alikuwa ni mtoaji mzuri. Baada ya kuona matunda aliyokuwa anayapata katika utoaji, akaenda akaweka nadhiri kwa mchungaji wake. Akamwambia mchungaji, nimekuja kuweka nadhiri katika hiki kiwanda changu ninachozalisha hizi dawa za kupigia mswaki, 10% nitabaki nayo mimi, 90% nitaingiza kwenye nini? Kwenye ufalme. Mpaka mchungaji alishtuka, akasema, what? Akasema nimeamua hivyo, na akaandikisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Colgate ndio hii unaitumia mpaka leo, na wajukuu na vizazi na vilembwe wote ni mabilionea mpaka leo, na wewe unaitumia hapa wakati ilitoka huko Marekani. Ile nadhiri aliyoiweka pale kwa Mungu, Mungu ameiheshimu mpaka leo. Sijui hata hawa wajukuu zake na vilembe wake kama wameokoka, mimi sijui, ila wanakula matunda ya babu yao ya ile nadhiri aliweka mbele ya madhabahu kwamba mimi nataka hiki. Na ni sasa hivi ni kampuni kubwa sana duniani, kila nchi utakayoenda Colgate ipo. Kwa mwenyewe yule muasisi alikuwa ameokoka. Pointi kubwa ya msingi ni nini? Mungu anapokuamini kwenye jambo fulani, especially unapokuwa ni mpendwa. Tulisoma hapa kwenye maandiko Uliza maswali. Naomba niulize maswali kwa wale ambao ni wazazi wana watoto wao. Mtoto wako anapohitaji ada ya kwenda shule, si anakuja kukuambia wewe mzazi? Ndio unaenda kumlipia ada, si ndio? Lakini kumbuka watoto wetu sasa hivi tumefikia point tunawafundisha wawe wanamuomba Mungu, si ndio? Kwa hiyo mtoto wako akiwa anamuomba Mungu ampatie ada au ampatie viatu au madaftari, Mungu anampa hizo hela mtoto au anakupa wewe mzazi? Kwa hiyo sasa tunakubaliana kwamba Mungu akitaka kupitisha fedha, si anapitisha kwa yule mtu ambaye anajua atatoa. Kwa hiyo ndio maana unaona mnaweza mkaombea jambo fulani, lakini inaonekana kama ni watu wale wale ndio waga wanatoa, kwa sababu Mungu anajua huyo ndiye atafanya nini? Ndiye atakayetoa. Anajua akikupa wewe hautoi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndo maana sasa Mungu anatumia principle hiyo hiyo. Mimi labda naweza nikaamua nimemwomba Mungu ninahitaji milioni 5 au milioni 10. Mungu asinipe. Lakini mwingine akiomba atampa, kwa sababu anajua hii hela ikiingia kwa mtu fulani, hawa huku wa chini wanaoomba, fulani atapata, fulani atapata, fulani atapata, fulani atapata. Kama ilivyo kwa mzazi, mtoto wako akiomba, Mungu hampi yeye, anampa, kwa sababu anajua mzazi atampa mtoto. Lakini mtoto akimpa anaweza akamrudishia mzazi. Sasa utamkuta, unaweza ukashangaa kapokelewa. Hiyo ni principle ninaelewesha. Ila sasa huyu mtoto akikua akafikia kiwango cha kuweza kumudu kupokea zile fedha yeye mwenyewe, akiomba Mungu anaanza kumpa yeye mwenyewe, apiti tena kwa mzazi. Kwa kuna watu wana mkwamo wa kiroho katika masuala ya kifedha kwa sababu Mungu anawaona hawajakomaa katika hilo eneo. Watakapokomaa Mungu atawapa wale direct. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watumishi wa Mungu? Ndio maana nilipokuwa kule nje niliwahi kuwauliza watu fulani. Unajua kule Marekani ni nchi ina matajiri wengi wengi. Nikawa nauliza, hivi ni kwa nini hizi nchi za magharibi, sijui Uingereza, waga zinatoaga sana misaada kwa nchi za Kiafrika? Wakasema hakunaga mtu aliyewahi kuwa tajiri kwa hela za kupewa, whether ni mtu whether ni nchi. Hakuna. Kama ni hivyo, tungekuwa tushatajirika kwa misaada yote tunayoletewa, tungekuwa tushatajirika siku nyingi. Kwa sababu wanakwambia kuna kanuni ya Kwamba kupokea, kupewa, kukaa kwenye misaada kunaua ubunifu. Ndio maana huyu mtoto wako akishafika miaka 18, umemsomesha, unamwambia nini? Soma shule, pambana. Baada ya siku anakwambia mama, sihitaji tena msaada wako. Kweli si kweli? Anafanya kazi, anaanza kukusaidia na wewe. Hiyo ni principle ya Mungu. Yaani nimekupa mfano rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anaposema ni heri kutoa kuliko kupokea. Hiyo ndio principle, ni ya Mungu, inafanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, naamini ufahamu wenu umefunguka katika kiwango kikubwa, hasa kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi hichi kifupi kilichobaki, fanya kazi ya Mungu. Na mimi huwa nawaambia watu, siku ina masaa mangapi? Ina masaa mangapi? Haya, 10% ya hayo masaa 24 ni masaa mangapi? Yule mama yangu mwenye allergy ya hesabu simuoni, yuko wapi? Okay. Mungu ambariki, mtamfikishia taarifa hiyo. Ni kama masaa 2 hivi na dakika 20 na kadhaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ikimaanisha, ninakupa siri, kila siku katika hayo masaa 24, hayo masaa 2 na kama dakika 20 na ni ya Mungu. Jitahidi hayo masaa at least moja uombe, usome neno, ushiriki habari njema na watu wengine. Au ukishindwa kabisa tuomba hayo masaa yote, omba, lakini at least, kwa sababu ukishafanya hivyo utakuja kuniambia maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hiki ambacho tunamsubiria Yesu, weka mkazo wako, utakuja kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Luka 21 mstari wa 36. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Umesikia hiyo? Kitendo cha sisi kwenda kusimama mbele ya Adamu, mwana wa Adamu ambaye ni Yesu. Ukilisoma hili andiko kwenye Kiingereza, ngoja hapa niwasomee. Inasema, watch you therefore, pray always that you may be accounted worthy to escape these things. Yaani tafasiri yake inasema kuwa macho, omba ili uthaminishwe kuwa mmojawapo ambaye utaepushwa na haya yanayokuja. Hiyo ndio tafsiri yake halisi ya Kiyunani na Kiingereza ya hilo andiko. To escape, kuepushwa na haya yanayokuja. Yaani utakapokuwa ukiomba, Mungu anaona kwamba huyu tumuonee huruma kwa haya yanayokuja, tumuepushe. Kwa maana ya hili andiko. Sasa najua hapa wapendwa wako tuna changamoto kwenye eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto inakuja wapi? Narudi jamani kule kule discipline. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa wakati mwingine pale kanisani unapata malalamiko. Anakuambia bwana kuna kijana hapa akija.
Inabidi ufanye kwa discipline in such a way, yani ambako mtu hajui kwamba uko unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mtu huko una ofisi yako huko peke yako, hata ukinena kwa lugha pale haina shida. Kisa wengine wanajisahau huko kwenye vikao vya ofisini huko ananena kwa lugha. Wengine ndio wako kwenye daladala. Watu wanaanza kuchanganyikiwa, wanasema huyu tena anafanya nini huyu? Unajua mtumishi, tuko vitani, tuko kwenye vita ya kiroho. Niliwaambia jana kunena kwa lugha ni lugha ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Ni lugha ya vita. Kwa wakati wote tunapokuwa tunapata nafasi ya kunena kwa lugha, tunakuwa inatusaidia kupambana kwenye ulimwengu wa roho, na kuna mambo na mashambulizi ambayo shetani anakuwa ameyapanga, lakini anakuwa anafanya nini? Hayatokei. Kuna shuhuda nyingi za watumishi wengi. Nilikuwa nausikiliza, nilisoma kitabu cha Reinhard Bonnke. Unajua nilikuwa nampenda sana Bonnke. Nitatoa kama shuhuda zake mbili tatu. Lakini anakuambia wakati wa vita vya pili vya dunia, wakati wa vita vya pili vya dunia, majeshi nafikiri sijui yalikuwa ya Urusi na hizi nchi zingine ndio yameivamia Ujerumani. Kwa yeye na familia yake sasa wakawa wanakimbia sasa. Wakakuta kuna meli ilikuwa inaitwa Carlos Gustav. Walikuwa wanataka waende wapande hiyo meli wafanye nini? Iwavushe waende upande mwingine. Lakini kwa sababu tayari walikuwa yameshafanyika maombi, walipofika pale wakakuta ile meli imefanya nini? Imewaacha. Lakini wanakuambia ile meli haikuenda hata umbali wa hapo kama hapo mjini, ikapigwa bomu ikazama, na watu wote walikuwa mle walikufa. Anakuambia kama isingekuwa ni Mungu na maombi, walikuwa wameshafia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi, kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika ulimwengu wa roho au yamepangwa. Usipokuwa umeomba, inakuwa ni ngumu sana kwa Mungu kukuepusha na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sasa unapokuwa unanena kwa lugha inakusaidia kuharibu ile mipango ambayo inakuwa imepangwa kinyume chako. Na kama mtu hajajazwa Roho Mtakatifu, lakini bado una ile kiu ya kumtafuta Mungu, bado Mungu atakusaidia ukiomba kwa bidii. Ninachojaribu kuambia ni nini? Ni kwamba wewe kama mwana wa Mungu una mamlaka, lakini unapomwomba Mungu kuhusu ishu zako, hakikisha unatumia maneno ya Mungu. Niliwaambia Isaya sura ya 55, ukitumia maneno ya Mungu hayamrudii, yani Uwezo wa Mungu. Bwana Yesu